Wizara ya Afya imelipongeza shirika lisilo la kiserikali la Helen Keller International la Marekani kwa kugharamia kambi ya mtoto wa jicho itakayodumu kwa wiki moja hospitali ya wilaya Wanging'ombe mkoa wa Njombe, ambapo zaidi ya wagonjwa 300 watapatiwa huduma ya upasuaji, dawa na ushauri. Sara Ludovic ni mwakilishi kutoka Wizara ya Afya, amelipongeza shirika la Helen Keller International kuungana na serikali kugharamia matibabu ya mtoto wa jicho wilaya Wanging'ombe mkoa wa Njombe.
Sisi kama wizara tunapenda kuwashukuru sana Helen Keller kwa zoezi hili, kwa kuandaa na kutekeleza zoezi hili la upasuaji wa mtoto wa jicho, na pia tunapenda pia kuwashukuru kwa kusomesha wataalamu zaidi wa macho, na pia natoa wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi katika zoezi hili. Zoezi hili ni bure, na pia tunapenda kushukuru serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya kwa wadau wanaochangia katika mambo ya afya, na mfano Helen Keller, lakini pia kujenga majengo na majengo yanayotoa huduma za afya na pia kusomesha watumishi zaidi. Hilo tunasema asante sana kwa serikali.
Naye Volkan Kakel, mkurugenzi wa Helen Keller International Mashariki, Kusini na Kati mwa bara la Afrika, amesema shirika litaendelea kutafuta wahisani ili huduma iwe endelevu.
Keller has been in Tanzania for more than 3 decades, and it was last year, actually in 2022, that we have started collaborating with the Ministry of Health to organize cataract camps. This initiative started with a partnership with, of course, the Mbeya Zonal Hospital, Dr. Barnabas and his team, with the Ministry of Health, and also with our partner, Himalaya Cataract Project, Cure Blindness. And we have leveraged our expertise, experience collaborating with the communities on trachoma trichiasis surgery. So since September 2022, I think we have completed almost 1,200-1,300 cataract surgeries. I mean, we meaning the Tanzania health teams have done this with our support. And we were able to muster several funding. You know, Himalaya Cataract Project, Helen Keller's own fund. We had other donors like Alcon who also put some money. It's difficult to find money for these opportunities. For this particular camp in Wanging'ombe, we have mobilized internal Helen Keller resources. It's called Helen's Fund, which aims to leverage resources to further our mission. Our mission is to help individuals, peoples, communities to thrive and to live to their full potentials.
Aidha, mkurugenzi wa shirika la Helen Keller International Tanzania, Dr. Deogratias Ngoma, amewataka wadau wengine kujitokeza kusaidia wagonjwa wa mtoto wa jicho, ilhali mwaka uliopita zaidi ya wagonjwa 1300 wamepatiwa matibabu.
Toe wito pia kwa mashirika mbalimbali yasiyokuwa ya kiserikali, sisi kama wadau kuendelea kutumia mfumo huu kwa sababu unatuhakikishia huduma endelevu hata baada ya sisi kuwa tumeondoka. Na pia labda wadau wengine mahala kokote waliko ni watoe wasiwasi. Kwa sasa mazingira ya kufanya kazi na serikali ni mazuri sana. Kwa hiyo wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi wajisikie huru kabisa kuja Tanzania kusapoti juhudi za serikali katika kuwafikia wananchi wake. Na pia nitoe wito kwa wadau wetu wa ndani. Upasuaji huu unawezekana kabisa tukapata rasilimali kutoka hapa ndani. Tumepata ufadhili kutoka nje ya nchi, lakini ukiziangalia gharama na namna ambavyo mradi unavyoendelea, ninafikiria kama tutajipanga tunaweza tukapata rasilimali za kutosha tu kutoka katika maeneo yetu na wadau wa ndani, tukichangia, tukishirikiana kwa pamoja, Mwenye 10,000, mwenye 20,000, mwenye laki, mwenye milioni, tunaweza tukakusanya pesa za kutosha katika mfumo ambao ni salama na tukahakikisha kabisa ingalau changamoto ya mtoto wa jicho kwa wale ambao wanao sasa wanapungua katika maeneo yetu husika.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya Wanging'ombe Dr. Frank Chiduo, mbali ya kulipongeza shirika la Helen Keller kugharamia matibabu, ameipongeza serikali kwa kujenga hospitali ya wilaya.
Kwa kweli tunashukuru, tunapenda kutoa shukurani kwa dhati kabisa kwa shirika hili ya Helen Keller ambalo kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huduma hii hatimaye imeweza kufika hapa Wanging'ombe na hasa katika hospitali yetu hii ya halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunamshukuru sana Rais kwa hatua hiyo ambayo sasa hivi huduma tunaanza kuziona kwamba baada ya uwekezaji mkubwa umefanyika katika halmashauri, ambapo mkiona hapa majengo yaliyojengwa, majengo ambayo ni mazuri yenye thamani kubwa, lakini sasa tunakwenda katika huduma, kuboresha huduma, ikiwa tumepokea vifaa tiba vya kutosha, lakini sasa kwenye swala la huduma, sasa huduma za kibingwa ambazo tulikuwa tuna wananchi wanazipata katika hospitali zile za rufaa za mikoa, sasa zinapatikana, zinaanza kutolewa katika hospitali ya halmashauri yetu ya wilaya, ambapo sasa madaktari bingwa kutoka maeneo hayo wanashuka kwa ajili ya kuja kutoa huduma kwa wananchi katika eneo la Wanging'ombe. Kwa hiyo tunashukuru sana, na kwa kweli sapoti kubwa ambayo wameitoa Helen Keller kwa ajili ya zoezi hili tunashukuru sana. Nilikuwa naongea na wananchi hapo, wamefurahi sana kwa sababu kimsingi wengine wanasema kwamba wangekuwa vipofu, isingekuwa zoezi hili kwa kweli wangeweza kuwa vipofu, lakini sasa wanatoka hapa wanaona. Maana jana tumepata wale wagonjwa ambao wameshughulikiwa, tumewaangalia wagonjwa 126, lakini watu ambao tumeangalia macho waliopata matibabu ya upasuaji wa mtoto wa jicho ni macho 67, ikiwa sawa sawa na wagonjwa 10 ambao walikuwa na macho mawili yote yalikuwa na shida, lakini wagonjwa wengine walikuwa na jicho moja moja. Kwa hiyo na leo kazi inaendelea, na hii zoezi ambalo limeanza tarehe 22 hadi tarehe 26 tunatarajia tupate wananchi zaidi ya 300.
Kwa jina langu naitwa Abner Fijiweni Sauga. Shida ya macho imeanza kwanza lingine toka utotoni na karibu na miezi nasoma shule darasa 6. Lingine ndio limeanza mwaka juzi. Hili mwaka juzi ndio limeanza kusumbua, niona kama haliangalii vizuri na washa vitu ndani humu. Nikaona nawasha, baadaye nikaona halioni vizuri. Ndio nimekuja kufanyia nani upasuaji baada ya kusikia kwamba tunatakiwa tuje kwa nani Ihanja, ndio nimekuja hapa Ihanja leo. Natoka jana juzi. Baada ya kufanyia matibabu na dokta, kwa kweli kwa leo naona hata watu wale nawaona kule mbele. Serikali naishukuru tu ndugu Rais wetu Samia na serikali yake yote Tanzania hii. Nashukuru kwa wema waliotutendea sisi wananchi wa Dula, wale wa vijiji vyote, tuseme wilaya ya Njombe. Tupende kushukuru rais wetu na viongozi wake wa chini na kata jumla na wilaya yetu ya Njombe, mkoa wetu wa Njombe na kata yetu ya Igwachanya. Nitakapofika nyumbani nitawaambia jamani, pale Ihanja pana matibabu mazuri na wananchi wafurahi, waende tena kutibiwa kule macho, wataona vizuri na watafurahia maisha.
Shirika la Helen Keller linahudumia matibabu mikoa ya Mbeya, Songwe na Njombe. Kutoka hapa hospitali ya wilaya ya Wanging'ombe mkoa wa Njombe, kwa niaba ya Joseph Mwesango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.